Naitwa Doto Matias. Kukamatwa kwangu nilikuwa nafuatilia hela kwa huyo mama, ndo akanifuatilia mpaka kwake. Kwa hiyo mama akaja kunikamatia hapa. Kuzungusha kwao, mimi nilipata msiba kwangu juzi, akafariki mtoto wangu, nikampeleka kwenda kumzika Kigoma. Nikuja jana juzi, kaenda mpaka kwa mganga kufanya masuala fulani. Kafika pale nyumbani jana, leo asubuhi nimempigia kwenye simu huyu mama huyu. Akasema hivi, nikamwambia twende sasa hivi. Nikamwambia nitakupigia simu yangu inazima zima. Ndio hito nikaja sasa kwa huyu mama, wakafika na hawa sasa wakanikamatia hapa.
Mimi kwa jina naitwa Kalista Masanja, mkazi wa mtaa Molinge, jirani na soko la Mbagala. Alafu mama badala ya kunipa 250,000 nipe 200,000. Nikamwambia mimi 200,000 sina, naomba nipunguzie nikupe 180,000. Ukichukua alizochukua na mpunga ni 200,000.
Kwa majina naitwa Bwana Emmanuel Peter John, mkazi wa Molinge, mtaa wetu wa Molinge. Nimefika hapa na huyo bwana tukiwa na madai. Nilimpatia hela shilingi 700,000 kwa makubaliano ya kunikodishia mbuga. 700,000 nilimpatia 700,000 na debe 4 za mpunga. Mwisho wa siku akaenda kunionyesha ekari 2, zikabaki ekari 2. Tukaelewana sasa tukisharudi kule tena baada ya siku 2 tutarudi, akanionyesha zile ekari 2 zingine, ikiwa imebaki 100,000. Tulikuwa tumeelewana jumla shilingi 800,000. Nimalizia 500,000 ambayo ni siku ya leo. Tukawa tumerudi mjini. Baada ya kurudi mjini, huyu bwana sasa akawa ana mambo mengi yaelewe.
Leo tarehe 5 mwezi wa 12 2022, wakati nimefungua ofisi, huyu Doto Matias nikamuona amekamatwa na askari mgambo akiletwa ofisini, lakini amefuatana na wananchi wa hapa, akasema kwamba huyu ni mtu ni tapeli, alichukua shilingi 700,000 kwa Emmanuel, na baada ya kuchukua shilingi 700,000 kwa kumwahidi kwamba atampa eneo la kulima mpunga huko maeneo ya Nyawilimi, lakini amefuatilia kule mbuga hana, hakuna eneo la kuweza kumpa. Hivyo sasa kwa swala hili mimi nimeona kwamba ni mwizi kwa njia ya kuaminiwa, ni tapeli yani. Hatua ambazo zinafuatia hapa, ninampeleka polisi ili aweze uchunguzi zaidi uweze kufanyika.